Dayoo ameachia ngoma mpya. So ngoma inakwenda kwa jina la Biashara akiwa amemshirikisha Tawa, I mean Kontawa. So hapa ni Mangi na Tawa ndani ya track moja. Ngoma ni ya singeli. So kitu cha kwanza kabisa namkubali sana Dayoo, namkubali sana Mangi. Ni msanii fulani hivi ambaye anapambana sana. Yaani anajipambania. Unajua kuna mtu ambaye unapambana na kuna mtu ambaye unajipambania. Unakuta mtu uko mwenyewe katikati ya maadui kibao, lakini unakuwa unajipambania, unaipambania ile nafasi yako, unakuwa ni katika nafasi yako. So Dayoo ni msanii fulani hivi ambao anafanya mziki wake bila makiki, au sio, bila purukushani za hapa na pale. Na ni mtu fulani hivi ambaye ameamua kabisa kuchagua njia yake yeye kama yeye, pasina kuwa na watu wa kumpigia kelele wala nini. Yeye akitoa kazi, kazi nzuri, kazi inayofuata nyingine ni nzuri na nyingine inayofuata ni nzuri. So kitu kikubwa ni kwamba pia na yeye amejua kuseti standard yake, yeah. So ndo maana kila siku unaona anatoa mangoma makali, mangoma mazuri. So ni msanii fulani hivi ambaye anafanya mziki tunasema bila nini, bila kiki, yeah. Umsupport, uamue kumsupport sawa, usimsupport sawa, anaachia kazi zake katika mitandao, mashabiki watazipenda, wasipozipenda sawa. Ni mtu fulani hivi ambaye hana mambo mengi. So nimependa anavyokuwa anafanya project zake. So Dayoo ameachia ngoma yake mpya inaitwa Biashara, ngoma ni ya singeli. So tushazoea wasanii wengi wakitoa singeli huwa wanazingatia sana sana, unakuta beat linakuwa kali, ujumbe pia, yani wanabase sana kwenye yale maneno, melodies zinakuwa nzuri. Lakini Dayoo Mangi amefanya kitu cha tofauti sana, yani ni bonge moja la video, alafu ni ndani yake kunakuwa kuna ujumbe, yani video yenyewe inakuwa inafanyaje, inaongea. So yani story ya hii video iko hivi, anakuambia kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anapambana katika biashara, au sio, ashafanya biashara labda ya kachori, akaona mtu labda anakula sambusa hata za buku analipia za 200, anafanya biashara ya chips ya wadada warembo anakuja, umeelewa? So anakuwa anawauliza wale watu ambao tayari wameshafanikiwa, wana vipato vikubwa, matajiri, walitoboaje? Na wengi wao wanasema walianza na hizi biashara ndogo ndogo, walitoboaje? So anauliza kina Bakhresa, sijui kina Lugumi, kina nani, yeah, alimention watu tofauti tofauti. So alitoboaje? So kitu ambacho nakiongea kwa Dayoo na nitazidi kukiongea, ni mtu fulani hivi ambaye anapambana sana, anatoa kazi nzuri sana jamani, tukamsupport. Ngoma ni kali by the way, mimi mwenyewe Crown Prince nimesikiza, ni ngoma fulani nzuri sana. So drop maoni yako ya hapo chini kwenye sehemu ya comment section, usisahau kulike pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya Msangi Technology. Asante sana, bye bye, next time.